Tunahitaji kutembea na Mungu hata mwaka unapoanza. Tunahitaji neema ya Mungu, tunahitaji kuongozwa na Mungu. So ninataka tuombe ili tuanze katika jina la Yesu, naye Mungu atatubariki kwa utukufu wa jina lake. Kwa hivyo mahali popote uliko, na kukaribisha katika jina la Yesu. Mungu akupe neema na Mungu akuongoze kwa utukufu wa jina lake Bwana. Haleluya. Nataka tuombe ili tuingie katika neno la Mungu, na wacha tushukuru na hata tuombe katika jina la Yesu. Wacha tuombe na tushukuru. Baba, katika jina la Yesu, Jehova Mungu wa majeshi, wewe uishie milele na milele, tuwaja mbele zako tukisema kwamba hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu, jina lako lisifiwe, jina lako litukuzwe, jina lako liheshimiwe. Umetukuka mbinguni na duniani, tunakuenzi, tunakupa sifa na utukufu. Ni asante kwa siku hii ya leo ambayo umetupa Baba. Jina lako lisifiwe, jina lako litukuzwe. Tunasema ni asante hata kwa sababu ya muda mwingine, hata mwaka mwingine ambao umetupa. Pokea sifa na utukufu, jina lako liinuliwe. Baba Mungu wa majeshi, naomba ukaweze kunena na watu wako siku hii ya leo. Nenea wamama, nenea wanaume, nenea hata vijana. Nena katika jina la Yesu. Nena Mungu wa majeshi, ukaweze kutuponya, ukaweze kutubariki na ukaweze kuleta suluhisho kupitia neno lako. Katika jina la Yesu tunaomba neema na kibali chako. Amina, amina. Wacha tuingie katika kitabu ambacho ni cha John, kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana pale 3. Hapo ndipo nataka tusome, tusikie ujumbe, tusikie ujumbe wa Mungu. 19, neno inasema hivi: na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Hebu sikiza ndugu mpendwa, neno la Mungu linasema hivi: na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko kupenda nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa ni maovu. Ndugu yangu, kaka yangu, wewe baba, wewe mama, mahali popote unayosikia neno la Mungu linasema ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, lakini watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa ni maovu. Huu tunaingia katika wakati wa giza kubwa, giza ambayo haijawahi onekana duniani. Miaka iliyopita kulikuwa na giza, lakini hiyo giza haitakuwa kubwa kama giza ya wakati huu. Tuko katika wakati giza inaongezeka, giza ya uovu, giza ya dhambi, giza ya matendo mabaya. Ni wakati ambapo shetani anainuka sana na atainuka, kwa sababu neno linasema ya kwamba shetani anajua wakati wake, na ndiyo maana halali usiku na mchana akitafuta vile ambavyo ataangusha watu wengi, vile ambavyo watu wengi watadanganywa. Hivyo ndivyo neno la Mungu linasema. Sasa wakati huu Shetani halali, maana anajua wakati wake umefika, wakati wa mpinga Kristo, wakati wa kutenda maovu, wakati wa shetani kutawala dunia, wakati wa uongozi wa Ibilisi. Wakati ndio huu ambao giza iko katika dunia, giza iko katika dunia, giza imeingia kanisani, giza imeingia katika Wakristo, giza imeingia kila mahali. Ndio unaona dunia hii siku ya leo kunakaa kama wakati wa Sodoma na Gomora. Uovu unafanyika huku, matendo mabaya yanafanyika, vijana wamepotea, wazee wamepotea, wako katika giza, giza ya matendo mabaya. Wamama wameanguka, hata watoto wameanguka. Kuna giza, giza kubwa sana ambayo iko mahali hapa. Naye Mungu anasema hivi ya kwamba hii ndiyo kweli, hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Hebu sikia ndugu mpendwa, hebu sikia vile neno linasema ya kwamba watu wengi wanapenda giza kwa sababu matendo yao ni matendo mabaya. Haleluya! Hebu sikia vile Mungu anasema ya kwamba watu wengi nao wanaipenda giza kwa sababu matendo yao ni matendo mabaya, na giza imeingia katika dunia, giza imeingia kila mahali kwa sababu matendo ya watu imekuwa ni matendo mabaya. Wakati unaona mambo hayo, unajua kwamba ni kubaya. Yesu ndiye mwangaza wa dunia na yeye ndiye nuru. Yesu alikuja kama nuru, alikuja kama mwangaza. Yesu ndiye mwangaza wa dunia, yeye ndiye nuru. Wakati hakuna nuru, kunakuwa na giza. Usipokuwa na Yesu, unakuwa katika giza kubwa sana katika maisha yako. Hatuongelei giza ya macho, ni giza ya kiroho, ambayo hiyo ndiyo giza Mungu anasema ya kuwa watu wengi hawanachukia mwangaza, hawapendi nuru, wanapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao ni maovu. Ili maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, ili matendo yake yasije yakakemewa. Hebu sikia vile neno linasema ya kwamba yule mtu ambaye anatenda mambo mabaya, yani yule mtu ambaye anafanya dhambi, hawezi kukuja kwa nuru ili matendo yake yasionekane. Sasa huwa anajificha katika giza ili asikemewe. Hivyo ndivyo neno linasema. Lakini neno linasema hivi, bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Hebu sikia. Lakini yule mtu ambaye anatembea katika nuru, matendo yake huwa anaileta kwenye nuru, watu wote wanaiona, kwa sababu haibiki kwa matendo yake. Wakati huu ni wakati wa kutembea katika nuru, ni wakati wa kutembea katika mwangaza, ni wakati wa kutembea katika Yesu aliye mwangaza, ni wakati wa kutembea katika matendo mema, matendo ya uhaki, matendo ya utakatifu. Hiyo ndiyo matendo ya nuru, na hiyo ndiyo itatukuza Mungu na itampa sifa na utukufu.
Watu wengi wanaishi kama giza, hawaishi kama mwangaza. Mahali hapa tuko na Wakristo wengi, tuko na hata wachungaji wengi sana, lakini wengi wanaishi kama giza, sio kama nuru. Neno linasema ya kwamba na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, ili matendo yake yasije yakakemewa. Na neno inaendelea na kusema hivi, bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Sasa hebu nikuulize ndugu mpendwa, umeokoka, lakini je, matendo yako ni nuru ama ni giza? Maana mtu ambaye anayetembea katika nuru huifanya mambo yake katika mwangaza, yaani katika nuru, ili na anaifanya matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Lakini watu wengi wanaishi kama giza. Mungu anasema ni wakati wa kuishi katika mwangaza, maana ukitembea katika giza utakuja kuaibika. Wacha nikwambie ndugu mpendwa, katika giza ni mambo mabaya sana yako mahali pale. Ukifanya mambo yako katika giza, ujue kwamba uko katika hatari. Ukifanya mambo yako katika uovu, ujue maisha yako iko katika hatari. Kwa nini? Watu ambao wanafanya mambo yao katika giza wanafanya dhambi, hawajui kile kilicho mbele yao. Ni kama mtu ambaye anatembea katika giza. Ukitembea usiku bila mwangaza, hakika utaanguka kwa shimo, utapatana na majeraha, maana usiku hauwezi kuona hatari. Hivyo ndivyo wale wote ambao wanafanya dhambi, wale wote ambao wako katika giza, wako katika hatari, maana hawaoni mbele yao, hawezi kutazama mbele, maana kuna giza kuu, ni usiku. So hawezi kuona kitu baya ikiwa mbele yako. Unaweza kanyanga chupa, unaweza kanyanga hata kisu, unaweza ingia kwa shimo, maana ni usiku na hauoni na hauna mwangaza. Yaani kuna hatari wewe ambaye unatembea katika giza, maana giza inaangamiza mtu. Usiku hauwezi tembea hivyo bila mwangaza. Hata gari haiwezi kuendeshwa bila mwangaza, kwa sababu ni hatari sana. Unaweza kuoga wengine, unaweza kuoga mwamba, hata mawe. Yaani ni hatari sana wakati ambao unatembea kwa giza. Yesu ni mwangaza, yeye ndiye huwa anakuja ndani ya mwanadamu na analeta mwangaza, anakutoa katika giza, anakupeleka katika nuru. Vijana wengi wako katika giza, giza ya matendo mabaya. Hayo mambo huwa unafanya, yaani mambo ya dhambi, mambo ya bangi, mambo ya ulevi, mambo ambayo ni ya kuibia wengine, mambo ambayo ni ya kutoamini. Wewe sio mwaminifu, haujaokoka, haujakaa katika matendo mema. Hiyo ni maisha ya giza na uko katika hatari. Manake katika giza huko ndiko kuna wakora, huko ndiko kuna mambo mabaya. Maana unasikia usiku watu wanapiga duru usiku, watu wanaumizwa usiku.
Wengi wanauliwa usiku. Yaani ukitembea katika giza ujue kuna mauaji, kuna kuumizwa, kuna kushambuliwa na shetani, kwa sababu uko katika giza. Haleluya, haleluya. Hebu sikiliza ndugu, Mungu anasema utoke katika giza ukaweze kuokolewa. Maana neno linasema ya kwamba yule mtu ambaye ako katika giza ako katika hatari. Wewe unaendelea na kufanya dhambi, uko katika hatari. Wewe unaendelea na kufanya mambo mabaya, uko katika giza. Na katika giza kuna hatari, kuna kujeruhiwa, kuna kuangamizwa, kuna wakora. Sasa ni wakati wa kutembea katika mwangaza ambao ni wa neno, maana Yesu ndiye mwangaza, ukweli ndiye mwangaza. Wengi wako katika giza, hata wengine ni Wakristo, unasema kwamba wameokoka, lakini bado wako katika giza, bado wanatenda uovu. Hiyo sio mwangaza, bali ni giza. Yaani inakuwa ya kwamba wewe umeokoka, lakini unakaa kama giza. Hakuna mtu anajua mwangaza wako, hata ionekani. Wengine ni wachungaji, lakini hawaonekani mwangaza wao. Wengine wanahudumu, lakini hawaonekani mwangaza wao. Yaani ni giza tupu. Ukimwangalia unaona giza. Hakuna matendo mema, hakuna neno, hakuna injili ya kweli, hakuna ukweli ulio ndani yao. Ni mambo mabaya. Angalia maisha yako uone kama ni giza ama ni nuru. Kitu kingine nitakwambia ni kwamba mtu ambaye anatembea katika nuru, huyo mtu hahitaji kuambiwa angalia, maana kila mtu anamuona. Ni kama mwezi wakati wa usiku. Mwezi unaonekana vizuri sana, hakuna mtu anaambiwa tazama. Kila mtu anaona mwezi usiku, na huo mwezi unamumulikia, yani unang'aa, unamuonesha njia, yani anakuwa na mwangaza. Mwezi huwa unaleta mwangaza, maana mwezi ni nuru. Sasa kama wewe umeokoka, wewe unahudumu, wewe ni mchungaji, iko wapi mwangaza yako? Iko wapi nuru yako? Iko wapi matendo mema? Watu huhitaji kuambia watu wewe ni mhubiri. Watu wanakujua kwa nuru yako, kwa mwangaza yako, kwa matendo yako. Watu watakujua wewe ni mhubiri. Kama umeokoka, hautahitaji kutoa ushuhuda. Hapana, kwa matendo yako utamulika watu, kwa mienendo yako, jinsi unaongea, jinsi unatenda, jinsi unavaa, lazima kutaonekana wewe umeokoka. Maana kuna tofauti ya giza na mwangaza. Watu ambao wako katika giza wanaonekana wakiongea, wakinena, wakifanya mambo yao, hata vile wanavaa, yani wanaonekana tu wao ni watu wa giza, hawajapata nuru ya Yesu. Hiyo ndiyo kweli. Sasa hiyo ni kusema kwamba ikiwa wewe unasema umeokoka, ikiwa wewe unasema ya kwamba wewe ni nuru, sasa iko wapi nuru yako? Iko wapi mwangaza yako? Iko wapi hiyo mwangaza ya Yesu ndani yako? Unamulikia nani? Unachoma watu na mwangaza? Hebu sikiza, mtu ambaye amekutana na Yesu na ameokolewa, Amepatana na ukweli wa kabisa, lazima aoneshane kwa matendo, lazima aoneshane yani kwa nuru, lazima awe na nuru ndani yake ambayo itakuwa ikichoma wengine na wanaona, wanajua. Wacha nikuambie, hauwezi kumdanganya Mungu, unajidanganya mwenyewe ati kwamba umeokoka lakini bado uko katika giza, kwamba uko katika kweli lakini bado uko katika giza. Shetani anakujua matendo yako. Unajua wale watu ambao wako katika giza wanajuana, maana watu wa giza wanatembea pamoja. Hata wanyama wa giza wanajuana usiku, hawawezi kuulizana, maana wote ni wa giza. Sasa ukiwa wa giza, watu wa giza wanakujua. Ukiwa wa mwangaza, watu wa mwangaza wanakujua. Yaani watu ambao wako katika nuru, nuru ya Yesu, nuru ya Yesu. Hawa watu lazima wakutambue. Ni wakati wa kuamuka kama kanisa, ni wakati wa kuamuka kama wachungaji, ni wakati wa kuamuka kama waombaji, wamama, wale ambao walikuwa wanaombea, wale ambao walikuwa wananena, walikuwa wanahubiri. Ni wakati wa kuamuka, maana hakuna mwangaza. Ninaona giza kubwa sana iliyo mahali hapa, katika vijana, katika wanaume, katika wamama. Kuna giza ambayo inakuja kuangusha watu. Giza ni kubwa. Matendo ambayo yanafanywa hapa ni giza. Vijana wengi wameingia katika maji, vijana wameingia katika bangi, wameingia katika ulevi. Vijana hata wadogo hawajafikisha miaka 18 na tayari wameanza kukunywa pombe, tayari wameanza kukunywa bangi, kuvuta bangi na miraa na kubee. Hiyo ni giza. Kuna giza katika jiji hili, kuna giza katika mji huu. Watu wanaendelea na kukufa, watoto wadogo, wasichana wadogo wanakufa. Ni kubaya, maana giza imeingia katika mji, giza imeingia mahali hapa, kwa sababu watu ambao wako na nuru hawaonekani. Wachungaji ni wengi, warokole ni wengi, ambao ni Wakristo ni wengi, lakini giza ni kubwa. Ni wachache ambao wako na nuru, ni wachache wanaonekana katika kiroho. Mungu anasema ni wakati wa kung'aa. Tokeni katika giza, nyinyi mliyeitwa kama mnuru, nanyi muamuke, muwe nuru ya dunia, ili watu wakaweze kuona Mungu. Watu wakaweze kuona Mungu na wakaweze kuokolewa. Hivyo ndivyo Mungu anasema. Wacha tuingie katika maandiko, katika kitabu ambacho ni cha Mathayo, Mathayo 5:13. Wacha tusome Mathayo 5:13 tusikie vile neno linasema. Mathayo 5:13. Haleluya. Mathayo 5:13. Hii ni ujumbe kwa Wakristo wote. Hii ni ujumbe kwa kila mtu ambaye anayenena ya kwamba ako katika nuru na ako na mwangaza. Neno linasema hivi, hebu sikia. Inasema hivi: furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. 13 inasema hivi: ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyangwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na ing'ae, nuru yenu na ing'ae mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema na wakamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Hebu sikia ndugu mpendwa, neno la Mungu linasema ya kwamba nyinyi ndiyo chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Inasema haifai, haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyangwa na watu. Sikia hiyo neno ya kwamba wewe ndiye chumvi ya dunia, wewe uliokolewa, wewe ambaye unajua ukweli, wewe ndiye chumvi ya dunia. Lakini neno inasema chumvi ikikosa ladha, chumvi ikikosa ladha, hiyo chumvi inakuwa haifai tena kabisa, ila inatupwa nje na kukanyangwa na watu, yaani inakuwa mchanga. Chumvi ni mzuri sana wakati iko katika chakula. Chumvi ni mzuri sana, maana hauwezi kukula chakula bila chumvi. Lakini chumvi huwa ni mzuri ikiwa na ladha, lakini kama chumvi haina ladha, hiyo chumvi basi haifai tena na ni bure kabisa, na huwa inatupwa nje na kukanyangwa na watu. Wewe ni chumvi. Sasa kama wewe ni chumvi, wewe Mkristo ambaye ni chumvi, wewe mchungaji ambaye ni chumvi, kama chumvi haina ladha, hiyo chumvi ikiharibika ikose ladha, neno inasema haifai kabisa tena na inakuwa kitu bure. Wewe ukiwa Mkristo lakini hauna chumvi, hauna ladha mzuri, hauna matendo mema, unakuwa kitu bure, unakuwa bure kabisa. Uwe mchungaji, uwe mwimbaji, uwe muombaji, uwe kiongozi, uwe mkubwa ama mdogo, lakini ukikosa ladha, ni chumvi imekosa ladha, unakuwa bure, unakuwa bure kabisa. Yaani hauwezi kusaidia, hauwezi kusaidia yeyote, na inatupwa na inakanyagwa. Hivyo ndivyo Mungu anasema, wewe ukikosa kuwa na ladha utatupwa nje, maana Mungu anataka uwe na ladha. Utakanyagiwa chini, utakuwa kitu bure. Uongozi wako hata kwenda kanisani itakuwa ni bure, kwa sababu wewe umekosa ladha. Maneno yako haina ladha, mienendo yako haina ladha, vile unavaa hakuna ladha ya nuru ya utakatifu. Vile unafanya mambo yako, unatembea katika giza, watu wanaona giza, uongo, wizi, ukora, ulevi, fitina, mipango ya kando, uasherati, anasa. Umekuwa chumvi ambayo haina ladha. Watu wanakuogelea vile unafanya matendo mabaya. Hata salamu huwa hausalimii watu. Yaani watu wananena kukuhusu, umekuwa mtu mkora, umekuwa mtu mwizi, umekuwa mtu ambaye ni wa uongo, wa kuibia watu vitu vya wenyewe, wa kuiba mali ya wenyewe. Wewe ni chumvi ambayo haina ladha na haufai.
Hiyo chumvi ni bure kama haina ladha, maana itatupwa, itatupwa na itakanyangiliwa na wanadamu na inakuwa haifai tena kabisa. Hivyo ndivyo ambavyo hautauona ufalme wa mbinguni, maana hautafaa kuingia kule katika ufalme wa mbinguni, kwa sababu umekuwa chumvi ambayo haina ladha. Matendo yako ni chumvi. Ukiwa hauna ladha, ni kumaanisha hauna matendo mazuri, hautembei katika mwangaza, hautembei katika nuru, haumupendezi Mungu. Mambo yako haina utakatifu, mambo yako haina uhaki, mambo yako haimusujudu Mungu, haimusifu Mungu. Mambo yako ni mambo mabaya. Na ndiyo Mungu anasema sasa ni wakati imefika utoke katika giza uwe na ladha. Maana ukikosa ladha, ndugu yangu, kaka yangu, haijalishi wewe ni nani, ama umekuwa kanisani miaka ngapi, umekuwa ukiimba, umekuwa ukihubiri miaka ngapi, ama ukiomba, ukifanya ibada, kama hauna ladha, neno inasema haufai, unakuwa kitu bure, hauwezi kusaidia kujenga ufalme wa mbinguni. Ndiyo Mungu akasema ya kwamba heri uwe mtu ambaye amepoa kabisa kuliko ati wewe ni vuguvugu, uko katikati. Wewe sio moto wala wewe sio baridi, wewe uko katikati. Mungu anasema atakutupa, atakutema utoke katika kinywa chake, atakutoa, maana haufai. Hivyo ndivyo Mungu anasema, matendo yenu wache ionekane, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakifanya matendo mabaya. Yaani uko hapa, uko pale, uko katika Yesu, uko katika Yesu, lakini uko katika dunia. Yaani Mungu mmoja iko katika Yesu, Mungu mwingine iko katika dunia. Hiyo haiwezekani. Hapana. Ati ikifika unaenda kanisani, lakini bado unashiriki matendo mabaya. Wewe ni giza. Hakuna vile mfereji inaweza toa maji mbili, ati itoe maji safi na itoe maji ambayo ni chafu. Haiwezi. Lazima uwe mtu wa rangi moja. Kuwa na msimamo katika maisha yako. Wacha kuwa giza, ati uko kwa nuru, uko kwa giza. Maana Mungu anasema atakutoa, atakutoa katika ufalme wake, atakutupa nje ya ufalme wake, atakutupa nje ya ufalme wako, yaani atakutupa nje wa ufalme wake, kwa sababu wewe sio moto, wewe sio baridi, uko katikati. Kama ni dhambi, uko katika dhambi. Kama ni kutembea uchi, unatembea uchi. Kama ni wizi, bado uko na wizi na ukora. Kama ni kuongea uongo, unaongea uongo. Fitina iko ndani yako. Mungu anasema wewe ni chumvi ya dunia. Wewe unanisikiza, haukuokoka uwe giza, uliokoka uwe mwangaza, maana Yesu ni mwangaza wa dunia. Wale wote wanaokoka wanafanana na Yesu, wanakuwa nuru ndani yao. Lakini haiwezekani uokoke alafu wewe ni giza. Matendo yao ulikuwa unafanya bado unafanya. Ukora ulikuwa nao bado unafanya ukora. Ulevi bado unakuwa mlevi. Anasa bado uko katika anasa, na unasema wewe umeokoka. Hakuna wokovu hapo, ni giza. Kuna tofauti ya giza na nuru. Hakuna ushirika ya giza na nuru. Hakuna ushirika wa shetani na Yesu. Hakuna kabisa. Wewe ambaye ninanenea, wewe ambaye unasema umeokoka, wewe ambaye unasema uko katika mwangaza, hakuna ushirika wa giza na nuru. Hakuna ushirika wa shetani na Yesu.
Sasa ni wakati wa kutoka katika giza, ni wakati wa kutoka katika matendo mabaya, ili uwe chumvi ya dunia. Maana Mungu anasema kwa matendo yenu mtaonekana, ya kwamba wacheni matendo yenu ionekane kwa wanadamu. Na wakati matendo yenu inaonekana mazuri, Mungu anatukuzwa. Hebu jiulize mama, hebu jiulize wewe kaka, hebu jiulize wewe muumini, jiulize wewe umeokoka, jiulize matendo yako inafurahisha Mungu. Watu wakiona matendo yako wanamsifu Mungu, wanasema asante, au watu wanasema huyo mtu anaibisha. Watu wengi wanaibisha Yesu. Watu wengi wamekuwa wakuaibisha Yesu kwa matendo yao, wamekuwa wakurudisha Yesu katika msalabani kwa sababu ya matendo yao. Naye Mungu anasema ni wakati imefika, yeyote aliye na masikio akaweze kusikia, kwa sababu wakati umefika, wakati wa kutembea katika mwangaza. Maana kama utaendelea katika giza, basi Mungu anasema atakutupa nje ya kitabu cha uzima wa milele, atakutupa nje ya ufalme wake, na utatupwa kule kwa moto, kule ambayo kuna kukanyangiliwa kwa watu ambao hawafai. Watu walikuwa bure katika matendo yao. Mungu anasema kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu. Muji ambao uko katika mlima hauwezi kufichika. Sasa wewe ni nuru ya ulimwengu namna gani na unakaa kama giza? Wewe ndio unafaa kumulikia watu, wewe ndio unafaa kuonesha vijana njia, watoto njia, lakini wewe ndiye unaonesha kufanya maovu. Wamama wengine ndio wanaonesha watoto wao hata kufanya maovu, kuavya mimba, kuwapeleka wapigwe sindano, ndio waendelee na anasa na usherati, ati wasipate mimba. Na unasema wewe ndiye mwangaza, ati umeokoka, maana unaenda kanisa, maana wewe ni wa dini. Hiyo ni dini gani ambayo ni giza? Na wewe ndiye ambaye unaonesha watoto kuendelea kufanya umaraya na ukahaba. Mungu anasema wewe ni nuru ya dunia, ya ulimwengu, lakini wengi wamekuwa giza. Nyinyi ndiye mnafundisha watoto mambo mabaya, hata wengine wanaiba na watoto wao. Wanaenda kuiba usiku na watoto wao, wanatuma watoto wao waende wachukue vitu za wenyewe. Na wewe ndiye mwangaza, wewe ndiye nuru ya dunia, lakini umekuwa giza, giza ya dunia ya kupaka wengine uchafu, kuonesha watu matendo mabaya. Wacheni ukweli uitwe ukweli. Unafaa kuwa nuru ya dunia, sio giza. Wacha na matendo mabaya, wacha na uovu. Wewe ni nuru ya dunia, wewe sio giza. Watu wanafaa wakuone, waone utukufu wa Mungu. Watu wanafaa wakuone, waone njia, sio waone giza. Hebu jiulize wewe mama, jiulize wewe dada, jiulize wewe kaka, jiulize wewe baba, njia zako, mtu akifuata njia zako zinaweza kumwelekeza wapi? Ama unaelekezwa katika kifo, katika giza. Njia zako zikifuatwa, watoto wako wakifuata njia zako, wataenda wapi? Wataenda kwa anasa, kwa ulevi, kwa pombe. Wataenda wapi? Ni kupotea watapotea, ama ni kusimama watasimama? Jiangalia na uangalie njia zako, maana nyinyi ambaye mnaambiwa nyinyi ni nuru ya dunia, lakini sasa mnakaa giza. Watu wakimfuata mnawaelekesha jehanamu, kamati ya shetani, kwa sababu njia zenyu ni giza. Ni wakati wa kubadili, ni wakati wa kubadilika na kuwa mwangaza. Matendo yako iwe mwangaza, sio giza.
Ni wakati wa kuwa mwangaza, sio giza. Wewe ndiye nuru ya dunia. Watu wakikuona wache waone mwangaza. Hata vile unavaa wache waone mwangaza. Lakini wengine wanavaa mavazi mabaya ya giza. Wengine akikuangalia anaona giza na hata unamkosesha. Wamama, wadada, vaeni mavazi ya utakatifu. Wacheni kutembea uchi. Mnavaa trosa, mnavaa suruali ndefu, bodi ya wanaume. Na neno linasema ya kwamba mwanaume asivae mavazi ya wanawake, nao wanawake wasivae mavazi ya wanaume. Na yule anafanya hivyo ni kitu bure, ni kitu najisi mbele za Mungu. Soma maandiko katika Deuteronomy pale 22:5 usikie. Lazima kuwe na tofauti kati ya mwanamke na mwanaume. Lazima kuwe na tofauti kati ya giza na mwangaza. Angalia mavazi yako. Wewe unavaa miniskirt, unavaa uchi, kifua uchi, kifua kiko nje, unaonesha watu mapaja. Mama, wewe msichana, badilisha. Hata wewe kijana, maana matendo yao ni matendo ya giza mabaya. Watu wamekuwa giza katika maisha yao. Unaleta unajisi, unaleta uasherati, anasa kwa mavazi yako. Angalia uone kama wewe ni mwangaza au wewe ni nuru. Kuna tofauti ya nuru na mwangaza. Kama unanena unasema umeokoka, unajua Mungu, basi badilisha, wache watu wakuone kwa matendo yako. Vijana na wao wanavaa mavazi ambayo ni ya kushika miili yao, wakionesha huku nyuma ate ni fashion, lakini kumbe ni giza, kumbe ni giza tupu. Ni shetani anadanganya, matendo mabaya. Wengine hata wanatoboa masikio, wanavaa vipini, wengine wanasuka hata nywele na kulea marasta juu ya kichwa yao. Hiyo ni giza katika maisha yako. Mungu anasema kama hauna ladha, yaani kama hauna picha, unachoma picha, wewe utakuwa kitu bure na utatupwa katika ziwa la moto. Yaani utakuwa kitu bure, utatupwa nje ya ufalme wake Mungu, nje ya mbinguni, maana mbingu ni takatifu. Iwe ni mwangaza ya dunia. Neno inasema hakuna mtu ambaye anawasha taa alafu anaiweka anaifunikia na karai. Hawezi washa taa na ufunikie hiyo taa na karai, hiyo haiwezekani. Sasa inawezekana namna gani? Ati wewe ni mwangaza, wewe ni mzee wa kanisa, wewe ni mama wa kanisa, eh? Wewe ni kijana wa kanisa, lakini ndani yako ni giza. Ati unafunika hiyo giza yako na karai ati ili watu wasione. Hiyo ni giza, haiwezekani. Wewe ni mwangaza au ni giza? Matendo yako lazima ionekane, njia zako lazima zionekane, maana ni wakati wa hukumu. Wengine wanaendelea katika uovu, kuavya mimba, kutoa mimba, na unasema bado wewe umeokoka na unajua Mungu. Tubu na uogope Mungu, uache matendo ya giza, maana wale wote wanaavya mimba, yani wale wanatoa mimba, wanajiduga hizo masindano za kutoa mimba, za kuua mtoto akiwa mdogo, akiwa mayai, na kuambia kwamba nyinyi ni wauaji, na wauaji hawataurithi ufalme wa mbinguni. Ni wakati wa kusimama katika mwangaza. Haiwezekani ati wewe unasema umeokoka, bado unaendelea katika kanisani na unalitaja jina la Yesu, lakini unaendelea na uasherati, unaendelea na kuwa hauna bwana, haujaoa, lakini unaendelea na kupata watoto nje ya ndoa. Hauna bwana, haujaoa, lakini baada ya mwaka Bado unakuwa uko na watoto. Watoto wanatoka wapi na hujaoa? Hauko katika ndoa. Muliachana na mzee muliachana na bwana yako, lakini bado unapata watoto. Uasherati, na umejificha kwa kanisa ukisema kwamba wewe ni wa kanisa fulani, wewe ni wa pasta fulani. Kanisa haitakuokoa. Hapana, dini yako haitakuokoa. Kusema wewe ni wa kanisa fulani haitakuokoa, ati maana ni kubwa na inajulikana, iko na sifa, haitakuokoa. Unasema hivyo, unajificha na kanisa, unajificha na dini, lakini unafanya uasherati. Uko katika uganga, uko katika uchawi, uko katika wizi na ukora, matusi, uongo, matendo mabaya, na unajificha na kanisa kwa sababu unaenda, wewe ni mshirika. Na kuambia Mungu hatakuhukumu na hiyo, hatakuhukumu na neno. Haufai. Ukikosa ladha, ukikosa matendo, nakwambia utachomeka. Utachomeka. Ni wakati wa kubadilika. Badilisha njia zako, usije ukachomeka, usije ukapotea, kwa sababu hakuna ushirika kati ya giza na mwangaza. Ndiyo Mungu anasema ya kwamba kama wewe ni mwangaza, basi wacha mwangaza yako ionekane. Maana watu wako na giza wakisema ni nuru. Ni wakati wa kuoneshana kuna tofauti ya nuru na mwangaza. Kuna tofauti ya nuru na giza, au mwangaza na giza. Kuna tofauti ya usiku na mchana. Watu wanasema mimi najua Mungu, uko katika ukweli, lakini tunakuona ni usiku. Hauonekani katika Mungu mwangaza, hauonekani katika nuru. Hiyo ni kusema namna gani? Ya kwamba hauko katika nuru. Ndiyo Mungu anasema kwamba vivyo hivyo ni hivyo nuru, iweni nuru, nuru yenu iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema na wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Matendo yako lazima imtukuze Mungu, sio imutukane Mungu. Kuna watu ambao matendo yao inafanya watu wakatae hata Yesu. Wengine wanakataa hata kuokoka kwa sababu ya matendo yako. Wewe umeokoka. Ataangalia na saa hiyo huyu ni mchungaji. Yeye ndiye anashiriki na wezi na wakora. Na saa hiyo yeye ndiye mchungaji, ati yeye ni pastor. Lakini yeye ndiye anafanya mambo mabaya. Yaani hiyo mambo inafanya wengine wasiokoke. Maisha yako, mienendo yako inakuwa ni matusi kwa Mungu. Okoka, wachana na dhambi. Badilika, kuwa mwangaza, toka kwa giza. Wacha kuaibisha Yesu. Wacha kuwa mlango ya kuzuia watu waokoke na wewe hauokoki. Unazuia watu waingie na wewe hauingii. Wacha kuwa kikwazo. Toka mbele ya watu. Kama ni wewe hujaokoka, kama wewe unasema umeokoka lakini uko katika dhambi, basi kama ni giza, kuwa giza. Wacha kuwa giza ati wewe ni mwangaza. Hauwezi kuwa katikati. Ujulikane kwa matendo yako. Wewe ni wa rangi moja, wewe ni wa rangi gani? Kwa sababu Mungu anatusiwa, Yesu anadhihakiwa kwa sababu ya matendo yako, mienendo yako na jinsi ambavyo unatembea. Mungu anasema vivyo hivyo nuru yenu na ing'ae mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema na wakamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Hebu tusome katika maandiko ya Yohana. Tusome pale Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza. Tunasoma kitabu katika Yohana wa kwanza 1:16, 1 pale 6. Neno linasema hivi: tukisema ya kwamba twashirikiana naye, lakini tena tukienenda katika giza, twasema uongo, wala hatufanyi lililo kweli. Hebu sikia, ati ukisema ya kwamba unashiriki na Yesu, Lakini tena unatembea katika giza. Neno linasema unasema uongo na ukweli hauko ndani yako. Hiyo ndiyo kweli. Ukweli hauko ndani yako. Ya kwamba ukisema unatembea, unashiriki na Yesu, umeokoka, unaenda kanisani, lakini unatembea katika giza. Nakwambia uongo, unaongea uongo na ukweli hauko ndani yako. Hiyo ndio neno linasema. Na Mungu anasema bali tukienenda katika nuru kama yeye alivyo katika nuru, tuwashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha katika dhambi zote. Hebu sikia. Lakini kama tukitembea katika nuru, utembee katika ukweli, utembee katika mwangaza, matendo mazuri, matendo ya haki na utakatifu, umuogope Mungu, ufanye vile Mungu anasema. Mungu anasema utatembea na yeye, na damu ya Yesu itakutakasa, damu ya Yesu itakuosha. Hivyo ndivyo neno linasema. Tembea katika nuru, tembea katika mwangaza, ili watu wakaweza kujua na wakaweza kuokolewa. Wengine ndio wanafanya wengine wasiokoke juu ya matendo yako. Baba, unafanya mama asiokoke juu ya matendo yako. Wewe mama unafanya bwana yako asiokoke juu ya matendo yako, yaani haoni mwangaza. Hata wengine wazazi wanafanya watoto wao wasije wakaokoka kwa sababu ya matendo yao, wanakaa giza. Vile wanafanya wakisema wameokoka, inakwaza watoto wao, na wanasema kama hii ndio kuokoka basi ikae, kama hii ndio wokovu ikae. Matendo yako ikiwa giza, haitamsifu Mungu, haitamtukuza Mungu, bali itasifu shetani, itatukuza shetani. Ndiyo Mungu anasema kwamba ukisema unashirikiana na Yesu na Mungu, hatunashiriki na Mungu, unajua Yesu, lakini unatembea katika giza. Mungu anasema ukweli hauko ndani yako na unajidanganya wewe mwenyewe. Hivyo ndivyo neno linasema. Ati unatembea na Mungu lakini bado unaendelea katika uovu, unaendelea na ulevi, unaendelea na uongo. Umekosa kuwa na upendo ndani yako, kuna usushi ndani yako, hakuna upendo, ni fitina. Ati hauongei na huyu, hauongei na jirani yako, wewe ni fitina na jirani yako, na unasema unaenda mbinguni, hauna upendo ndani yako, unaweka vita, unaweka fitina, unakosa kusameheana, unakosa kusema ukweli. Ulifanya jambo na hujakiri, hauombi msamaha. Neno linasema unajidanganya, maana hautembei katika mwangaza, hauna ukweli ndani yako, na utatupwa utoke katika ufalme wake Mungu, maana hauna mwangaza. Ndugu yangu, kaka yangu, ni wakati huu ambao Mungu anasema wakati umefika wa kuwa mwangaza. Maana ukikosa nuru, ukikosa mwangaza, ukikosa ladha, huu wakati ni wakati wa kutapikwa. Utatapikwa. Tuko katika mwaka wa kutapikwa, mwaka wa kutapikwa, mwaka wa kutupwa nje. Kama wewe ni mchungaji, kama hautakuwa na mwangaza, Mungu atakutupa nje. Kama wewe unasema umeokoka, wewe ni mama, wewe ni kijana, unasema unashiriki, kama hauna mwangaza, kama hautabadilika, uachane na dhambi, ni mwaka wa kutapikwa, ni mwaka wa kuondolewa katika list ya watu wa Mungu. Ni wakati ambao ni wa kutupwa, kutupwa nje, utatupwa nje. Angalia njia zako usije ukatupwa nje. Wengi walitupwa nje, lakini bado wako kanisani. Haujaandikwa katika kitabu cha uzima wa milele, lakini bado unasema umeokoka. Kile kimebaki na watu wengi ni ushuhuda, ushuhuda mkubwa, ushuhuda kama history, lakini hauna wokovu, hauna nuru, hauna mwangaza, hauna moto ndani yako, Hauna uhai, ulikufa kitambo, lakini ni ushuhuda tupu. Ndiyo maana matendo yako inaoneshana ya kwamba ulikufa kitambo, ni ushuhuda tu, ni mdomo, ushuhuda wa mdomo, lakini hauna ushuhuda wa matendo. Wewe ni giza, hauna mwangaza. Ukiangaliwa uko giza. Kama sasa tuko katika wakati wa giza kubwa, lakini ni watu wachache wanaonekana. Mwangaza ya watu wachache ndiyo inaonekana. Ni wakati wa kuwa nuru ya dunia, maana kuna mwangaza. Ni wakati wa kujaza taa yako mafuta. Jaza taa yako mafuta, maana giza ni kubwa. Jaza taa yako mafuta. Weka taa yako mafuta, mafuta ya Roho Mtakatifu, mafuta ya matendo mema, maana kuna giza na mwisho wa mambo imekaribia. Hebu sikia, hauwezi kutembea kushiriki na Mungu na bado unashiriki na shetani. Hauwezi kusema unajua Mungu na hautembei katika mwangaza. Kama hauna upendo, basi unatembea katika giza. Hebu sikia, wache usikie na ndio ujue wale watu ambao wako katika giza ni nini, kutembea katika giza ni nini. Tusome maandiko usikie neno la Mungu vile linasema katika Yohana. Hiyo tumesoma Yohana 1, Yohana kitabu cha kwanza pale 2:9, pale 2:9 inasema hivi. Sikia, yeye asemaye kwamba anatembea katika nuru naye anamchukia ndugu yake yuko katika giza hata sasa. Hebu sikia ya kwamba kama unasema uko katika nuru, unasema uko katika wokovu, unasema unatembea katika mwangaza, lakini unamchukia ndugu yako, unamchukia dada yako, unamchukia mtu, neno linasema uko katika giza. Hivyo ndivyo iko. Ikiwa hauna upendo, uko katika giza. Ikiwa unachukia, uko katika giza. Ikiwa uko katika uasherati, uko katika giza. Ikiwa uko katika pornography na matendo ya masturbation, uko katika giza. Toka katika giza, maana giza iko katika hatari. Unatembea katika hatari. Toka katika giza, maana giza ni hatari, itakuangamiza. Utaanguka katika shimo lile la moto na hukumu. Neno linasema kama uko katika hauna upendo, hauna kusamehe, hawezi kusamehea watoto wako, hawezi kusamehea bibi yako, hawezi kusamehea bwana yako, hawezi kusamehea jirani. Unaitwa ufanye amani, hautaki amani. Wewe uko katika giza na ukweli hauko ndani yako, hauko ndani yako, hauna ladha, utatupwa nje. Hata kama wewe ni muumini, unakula sakramenti, hata unakula mkate ya kanisa na unakunywa divai, hata kama ulibatizwa, na kuambia kama haupendi ndugu yako, kama unatembea katika giza, uko na chuki, umekosa kusamehea, umekosa kuwa na amani na utakatifu, umekosa kuwa na upendo, yaani unachukia mtu. Neno linasema wewe ni giza na uko katika giza, utatupwa utoke katika ufalme wa Mungu, maana ni chumvi ambayo haina ladha. Badili tabia zako ili ukaweze kuokolewa. Hivyo ndivyo Mungu anasema. Yesu ndiye njia, yeye ndiye mwangaza ya dunia. Na Mungu anasema ni wakati wa kuishi katika mwangaza. Vijana, tokeni katika giza, tokeni katika ulevi, tokeni katika madawa, toka katika bangi, maana hiyo ni njia ya giza. Wengi wameharibika kwa sababu ya hiyo njia ambayo unaenda. Unajua, ukitaka kujua njia ya mtu ni mwangaza, ni mzuri, Angalia wale ambao walipita hiyo njia, uone kama wamebadilika. Angalia wale ambao wameingia katika ulevi. Angalia wale walianza mambo ya ulevi. Angalia maisha yao vile wako. Angalia vile walikufa. Angalia kama wako na manyumba zao. Angalia vile ambao walivuruga, waliishiwa, hata vile ambavyo waliharibu ndoa zao, wakaharibu familia. Angalia uone wale walevi vile wanafanya, na uniambie kama hiyo ni njia mzuri ya ambao ni ya mwangaza. Angalia tu ujifunze na wengine, usingojee kujifunza na wewe. Wale wameingia katika bangi, wengine wamekuwa wenda wazimu, wengine wanaokota huku, wanaokota makaratasi. Walianza tu na bangi, wengine walikuwa wanauza bangi. Angalia vijana katika mahali hapa, yule ambaye alitangulia na mambo ya bangi amekuwa mwenda wazimu, na nyinyi mnamfuata na unasema hiyo ndiyo digital. Hapo hakuna mwangaza, hiyo ni giza. Wacha kufuatana, unafuata yeye na yeye alikufa. Na hiyo njia ya pombe, hiyo njia ya bangi, hiyo njia ya tukubere, hiyo njia ya anasa na uongo, toka katika hiyo njia, ni ya giza. Wacha kukufa, wacha kujiharibu na madawa na ulevi na bangi. Wacha kijana, unaharibu maisha yako, unaharibu hata mwili yako. Angalia, wengine walikuwa na nguvu, sasa wamekuwa watu ambao hawana nguvu. Walikuwa wamekuwa wakonde. Kijana alikuwa na nguvu, sasa ni mkonde, hana nguvu, ni kuisha anaisha kwa sababu ya madawa, kwa sababu ya ulevi na bangi. Angalia, hiyo ndiyo njia unasema, hiyo njia unaweza penda watoto wako wakufuate. Kama ni kweli kweli, hakuna mtu anaficha ukweli, haufichiki, na ukweli watu wote wajue. Lakini matendo ya giza inafanywa na giza. Jiulize, njia unazotembea unaweza penda watoto wako watembee katika hiyo njia? Hiyo njia unafanya, hiyo mambo unafanya, unaweza penda watoto wako wafanye? Basi badilisha. Kama huwezi, basi badilisha. Maana matendo yote ya giza inafanywa katika usiku. Usiku ndio watu wanauana, usiku ndio watu wanajiuza, usiku ndio watu wanafanya mambo mabaya. Watu wanaenda wanajificha mahali hawaonekani, kwa sababu matendo yao ni giza. Watu wanaenda kukunywa bangi wakiwa wamejificha huku kwa vichaka. Wengine wanaenda kuuza pombe na hata kukunywa pombe kule kwa vichaka wakiwa wamejificha, kwa sababu mnajua kile mnafanya ni baya. Mnakunywa mkiwa mmejificha, maana hiyo ni giza. Mnakula miraa mkiwa mmejificha, mnavuta bangi mkiwa mmejificha, maana unajua hiyo kitu unafanya ni baya. Hauwezi kuileta katika mwangaza kwa sababu utaipika. Angalia, hata wengine wanakunywa wakiwa katika giza. Hata ukienda kule kwa kilabu hakunaga mwangaza. Mwangaza inawekwa kule ni mwangaza ya red, ya bluu, mwangaza ambao hauwezi kuona mwingine, hata hujui nini unakunywa. Yaani giza ni giza tupu, kwa sababu wanaibika kwa sababu ya ile matendo wanafanya. Tokeni katika giza mukaweze kuokolewa, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Mwenye masikio akaweze kusikia, kwa sababu wakati umefika wa kutoka katika giza. Wacha tumalizie, usikie vile neno linasema. Namalizia sasa, nasoma katika kitabu cha Yohana 8 pale 12. Neno linasema hivi: Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Mungu anasema nini? Ati Yesu ndiye nuru ya ulimwengu. Mtu yule ambaye atafuata Yesu hata kwenda katika nuru, hata kwenda katika giza ya dunia kamwe, bali atakuwa katika nuru ya uzima wa milele na milele. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikia vile Mungu anasema ya kwamba Yesu anasema hivi ati Mungu Yesu ndiye nuru ya ulimwengu, na yule ambaye atafuata Yesu hatatembea katika giza ya ulimwengu huu, bali ataenda katika nuru. Hebu sikia, kama hautafuata Yesu, kama hautafanya vile Yesu anasema, uko katika giza. Wewe fuatana tu na wanadamu, fuata tu vikundi za wanadamu, fuata tu dini za wanadamu. Kama hautafuata Yesu, hautafuata mwangaza, wewe uko katika giza. Wewe unasema unataka kwenda kuabudu katika milima, unataka kuchinja, unataka kuingia sijui kwa mambo ya utamaduni. Wewe hiyo mambo yote kama sio Yesu unafuata, kiongozi wako kama sio Yesu, bwana yako kama sio Yesu, uko katika giza. Ukikosa kumwamini Yesu na kumfuata Yesu, uko katika giza, na hiyo giza itakuelekesha motoni. Nimekufichulia siri, hiyo giza itakupeleka motoni. Yesu ndiye nuru ya uzima. Kama unataka kuwa na nuru ya uzima, nuru ya maisha hii ni Yesu. Yesu ndiye njia, Yesu ndiye ukweli, Yesu ndiye maisha. Maisha yangu ni Yesu, njia yangu ni Yesu, ukweli wangu ni Yesu. Nimemuona Yesu katika maisha yangu, nimemuona Yesu katika maisha ya wengine. Yesu alipokuja katika maisha ya wengine, vijana wanabadilika. Walikuwa ni watu wa bangi, wanabadilika. Walikuwa ni walevi, wanabadilika. Walikuwa ni wa makahaba, wanabadilika. Yesu ndiye mwangaza wa dunia. Yesu ndiye njia. Yesu ndiye ukweli. Tafuta Yesu, okoka, fuata Yesu na utapata mwangaza, utapata nuru ya maisha, utapata nuru. Wengine wako katika giza, uko katika giza, unalialia, uko katika giza, hauoni mwangaza. Miaka yako imeenda, hauoni mwangaza katika ndoa, katika maisha yako. Unajaribu kila kitu, inashindikana kwa sababu uko katika giza. Katika giza hakuna baraka. Katika giza kuna hatari. Katika giza kuna kuhangaika, kuna kuumia sana, kuna kuumia, kushambuliwa, kwa sababu uko katika giza. Utapata mabaya katika giza. Toka katika giza ili ukaanza kuokolewa, maana ufalme wa Mungu na umekaribia. Ndugu yangu, ni wakati wa kuamka, ukae katika mwangaza, maana ni wakati wa giza. Yesu anakujia wale ambao wako katika mwangaza, sio wale wako katika giza. Wale wako katika giza watatupwa nje, huko nje ambao kuna giza, kule kuna maumbwa, kule kuna wachawi, kule watatupwa nje, mahali kuna kukulia na kusaga meno kwa sababu ya uchungu ya moto na kuaibika milele. Toka katika giza, toka katika dhambi, ukaweza kuokolewa. Maana giza inaua, giza inahangaisha, giza inaharibu, giza inapeleka watu jehanamu. Lakini mwangaza unapeleka watu katika ufalme wake Mungu. Katika mwangaza kuna amani, katika mwangaza kuna upendo, katika mwangaza kuna baraka, maana ni katika Yesu. Hebu sikia vile neno linasema katika kitabu cha Roma, Waroma 13, Waroma 13 12, Waroma 13, Waroma 13 12, neno linasema hivi. Hebu sikia, usiku umeendelea sana. Sikia vile neno linasema. Neno linasema hivi. Hebu sikia wewe ambao unanisikia hapa, nisikize, usikie vile neno linasema. Ni katika kitabu ambacho ni cha Waroma 13, katika kitabu cha Waroma 13 pale 12, neno la Mungu linasema hivi. Hebu sikia, ninasoma. Linasema sasa, inasema hivi, Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na tuzivae silaha za nuru. Sikia vile Mungu anasema, usiku umeendelea sana, yani giza imekuwa mingi sana, mchana umekaribia, ile siku ya Yesu kurudi imekaribia. Basi tuyavue matendo ya giza. Vua matendo ya giza, toka kwa pornography, toka kwa uasherati, toka kwa bangi, toka kwa ulevi, toka kwa utamaduni ambao unampinga Yesu, toka kwa kutoamini Yesu, toka katika kukosa upendo, anasa, chuki, uasherati, urafi, ufisadi, toka huko. Hivyo ndivyo neno linasema. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi tuyavue matendo ya giza na kuvaa silaha ya nuru. Kama ilivyohusika na mchana, tuenendeni kwa adabu, sio kwa urafi, sio kwa ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, sio kwa ugomvi na wivu, bali muvae Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake baya. Hivyo ndivyo Mungu anasema. Mungu ni nuru, nasi tukae kama nuru. Kule mbinguni ni nuru. Kama unataka kuingia lazima uwe nuru. Ndugu yangu, kaka yangu, hauwezi kusema unamjua Mungu lakini wewe uko katika giza. Yesu ni mwangaza. Wewe lazima na wewe kama unamjua Mungu na wewe uwe mwangaza. Hivyo ndivyo Mungu anasema. Watu wengi huwa wanasema ya kwamba wanamjua Mungu, lakini wanaonekana kwa matendo yao hawamjui Mungu. Ndugu yangu, kaka yangu, hiyo ndiyo habari. Giza imeingia duniani. Wengi wanapenda giza, matendo mabaya, lakini wachache wanapenda mwangaza ili wasikemewe. Lakini itakufaidi namna gani kuishi katika giza alafu utupe motoni? Itakufaidi namna gani kuishi ukisema unamjua Mungu, unamuogopa Mungu, alafu mwisho utupwe moto ya milele na milele? Fanya hesabu. Kama ni kuokoka, okoka na uwe mtakatifu, uwe mwangaza. Wacha kuwa hapa kule, wacha kuwa kama kinyonga, kubadilisha marangi, kubadilisha, kubadilisha. Ni wakati wa kusimama, kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Neno linasema kwamba wakati umefika ambao Yesu, neno likasema ya kwamba wale waovu wataendelea na uovu na watakatifu wataendelea na kuwa watakatifu, lakini Mungu atakuja kuwalipa kila mtu kulingana na kazi yake. Maana hakuna kazi isiyokuwa na malipo. Hakuna njia, hakuna kitu unafanya kisichokuwa na malipo hapa duniani. Utajua kwamba kuna malipo ya kila kitu unafanya. Matendo yako iko na malipo, vile unatenda iko na malipo. Kutembea katika giza kuna malipo, kutembea katika mwangaza kuna malipo. Okoka na ujue Mungu. Neno linasema kwamba tubuni, tubuni kwa jina la Yesu na mkaweze kuokolewa na kubatizwa kwa jina la Yesu na mtapata ondoleo la dhambi. Neno linasema ya kwamba usipozaliwa mara ya pili kwa maji na Roho hauwezi kuona ufalme wa mbinguni. Mtu asipozaliwa tena, na hiyo ni kuokoka na kubatizwa kwa maji mengi, maji ambayo inatembea, hautauona ufalme wa mbinguni. Maana neno la Mungu ndiyo kweli na ndiyo mwangaza. Ishini katika mwangaza, weka taa yako mafuta na uwe mtu ambaye ni mwangaza, maana giza ni mingi ambayo inayokuja. Wacha tuombe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, Jehova Mungu wa majeshi, mwenye nguvu na utukufu, tunakuabudu, tunakuinua, tunasema hakuna mwingine kama wewe. Pokea, pokea sifa na utukufu. Jina lako lisifiwe, jina lako litukuzwe, maana wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Jehova Mungu wa mbinguni, wanyenyekea siku ya leo Tukitubu dhambi na makosa yote ya kutenda na kuona, naomba uwasafishe watu wako na uwatenganishe na kila dhambi na kila uovu katika jina la Yesu. Baba, ninakuomba wale waliokuwa katika giza ukawang'oe, wape mwangaza. Wewe ndiye nuru ya dunia, waongoze, wape mwangaza katika jina la Yesu. Wale wameshikwa mateka na vikundi na ulevi na uovu na giza, kutoamini, naomba Baba wakafunguliwe katika jina la Yesu. Kila nguvu za giza ambazo zinafanya kazi katika mji huu, katika hii mji, ninatangaza hiyo maroho na ikashindwe katika jina la Yesu. Maroho ya pombe, maroho ya bangi, maroho ya kuua na kuharibu, maroho ya anasa, ninaivuja na isambaratisha katika jina la Yesu. Kila vikundi za kuharibu vijana, vikundi za kuharibu wanaume, vikundi za kuharibu ndoa na familia, ninazisambaratisha kwa nguvu na mamlaka ya jina la Yesu. Baba, zisambaratishe kwa njia saba katika jina la Yesu, zikoseshe nguvu katika jina la Yesu. Ninang'oa kila madhabahu ya vifo, ninang'oa madhabahu ya urefi, nang'oa madhabahu yote ya miraa na bangi, nang'oa katika jina la Yesu. Nafungulisha vijana, nafungulisha wasichana, nafungulisha wanaume, na ninaomba Mungu wa majeshi, fungua watu wako wakapate mwangaza katika jina la Yesu. Ninatangaza mwangaza juu ya vijana, juu ya wanaume, popote unanisikia, natangaza mwangaza juu ya maisha yako. Mahali kuna giza, natangaza mwangaza. Ibilisi na kukemea, toka katika maisha ya kijana huyu, toka katika maisha ya mama huyu, toka katika maisha ya baba huyu, toka katika jina la Yesu. Natangaza mwangaza. Yesu mwangaza, ukweli ukaweke huru katika jina la Yesu. Mungu wa majeshi, ongoza watu wako kutembea wakati huu katika mwangaza, maana neno lako ni mwangaza na neno lako ndilo linatumulikia. Wajaze na mafuta ya Roho Mtakatifu, waweke nuru wale wamepoteza mwangaza, waweke nuru waweze kung'aa tena. Waweke, waamushe wachungaji, waamushe Wakristo, waamushe viongozi, waamushe watoto wako, watumishi wako, wape mwangaza katika jina la Yesu. Omba na pia tuamini. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana na ukae katika mwangaza, ukae katika mwangaza ndio ukaweza kuona ufalme wa mbinguni. Ukikosa ladha, utakutupwa kule nje, mahali ambapo kuna kusaga meno na kulia juu ya uchungu. Kuwa na ladha na uwe mwangaza, wacha kuwa giza, maana Yesu amekaribia kurudi, amekaribia kuja. Jiandaeni katika usafi na utakatifu, mukaweze kuona ufalme wa mbinguni. Giza ni hatari, giza ni kumaliza, lakini mwangaza unatupatia amani na unatupatia security. Hauwezi kulala kwa giza, bali unapenda kulala kwa mwangaza, maana mahali kuna mwangaza kuna amani, kuna amani, kuna protection, kuna security, maana kuna mwangaza. Lakini kama hakuna mwangaza ni giza, hakuna amani, kuna hatari. Mungu awabariki katika jina la Yesu. Mungu awabariki sana, na amani ya Mungu iwe pamoja nanyi siku hii ya leo katika jina la Yesu. Amina, amina, amina.
Install the Apostle Simon Gichinga application on Play Store for the End Time Epistles, writings of the last days with apostolic wisdom and revelation of the Word of God that prepares the bride of Christ for the marriage feast of the Lamb of God. Beyond, the kingdom of God is near and Jesus Christ is coming soon. Install from Play Store and read the epistles. It's offline once you download.